Vodacom Premier League 2021 live ama mubashara kutoka Nelson Mandela Stadium, Sumbawanga mkoani Rukwa. Ni Jeshi Derby, Tanzania Prisons dhidi ya JKT Tanzania. Mchezo wa kwanza ukimalizika kwa kufungana bao 1-1. Sasa hapa katika dimba la nyumbani Tanzania Prisons wakiwa wenyeji, nini kinakwenda kutokea? Dakika 90 zitasemaje? Timu zote mbili zikiingia uwanjani sambamba na match commissioner Abu Silea. Ushindi mchezo mmoja, sare 4, kupoteza hakuna. Ni Tanzania Prisons hao katika mechi zao tano za mwisho. Mwamuzi wa mchezo Heri Sasi katikati akisaidiwa na Hamisi Changwalu sambamba na Hamadi Rashid, fourth official Gideon Nyasio. Dakika 90 za mchezo, na hiki ni kikosi cha Tanzania Prisons ambacho kocha msaidizi Shabani Kazumba ameamua kuanza nacho leo. Langoni ni Jeremia Ramadhan Kisubi kama kawaida, Samson Mbangula pamoja na Jeremia Juma Ali wakiwa mbele. Na hawa ni vijana wa JKT Tanzania, Joseph Ilunda langoni kama kawaida, walinzi wakati Edson Katanga sambamba na Hamad Wazir, wakati safu ya ushambuliaji akiwa amerejea tena dimbani Adam Omar Adam, kinara wa mabao katika kikosi hiki cha JKT Tanzania. Harry Sasi akitazama micronometer yake kuweka sawa na tayari ameruhusu mpira huu kuanza. Jambo Tanzania Prisons, jambo JKT Tanzania. Inzia Sitazi Sumbawanga anasema wao wanacheza Gwaride Square. Tuone hii, wanaingia kwenye box, cheza vizuri Abdallah Waziri Chizungza nini, jaza mpira huu kwenye box huku, lakini hakuna mtu amekwenda kuukuta na anatoa nje. Kinaona kaa vizuri JKT Tanzania, ananyosha ile po Buha anauvamia Selemani Mangoma. Sasa najiuliza wapi niweke Mangoma, pembeni kule kwa Salum Kimenya, naijaza katikati huku na kuwa haina hatari. Tazama hii ilianza Selemani Mangoma akaipokea Kimenya, akaipokea na kuinyosha moja kwa moja katikati pale. Sasa ananyosha moja kwa moja, hata hivyo anakuwa ni goal kick. Selemani Mangoma anainua mpira moja juu kumrefu Bua, lakini anaucheza vibaya. Saad Abubakar anaiacha kwa Lianga na anaweka pembeni kwa Kelvin Nashon, anaijaza huku, lakini ameshatokea fika Daniel Mecha, mpira mrefu huku. Haya, Adam Omar, Adam anamwambia hapana, ona niliweka kwenye bega hapa. Ilikuwa hivyo pekee timu kwa zaidi ya misimu 7, 9 mpaka 10. Mpira unatafutwa kila engo mpaka unapatikana. Shilindi ndo anaondoka hivyo. Salumu Mashaka Kimenya anaikata kofi katika nafasi, Mbangula na kaa vizuri, Joseph Ilunda anaiweka salama JKT Tanzania. Kwani 1-2 1-2 walianzia hapa shida, Kimenya akaichapa kofi, akatokea Samson Mbangula kanyosha mpira ule, Joseph Ilunda kocheza kwa mkono, imefika cheza pembeni kule kwa Chizungu, nanyosha Chizungu kusevu lile shuti ambalo liliachiwa kwa mguu wa kushoto katika kona hii, na jazo hii katikati huku cheza free header ile, lakini inampita hivi hivi. Lianga anaileta katikati tena, ka vizuri Magulu anatan Magulu, Taifa anawekwa chini, mwamuzi Henry Sasi anasema ni foul. Haya, Daniel Ruben Lianga anarejeshewa tena, Lianga ni goal kick. Haya, Adam Omar Adam anatafuta upande, Adam atapitaje? Analeta pasi hapa. Haya, Magulu, pasi nzuri kutoka kwa Adam, Adam ikafika miguuni mwa Najim Magul, naye akuwa na iana, akatazama wapi nipeleke mpira, piga piga mikasi, Mangoma anagonga kisigino kwa Michael Mpesa, anaijaza katikati. Haya, nafasi Jeremia chini huku, Haya, imepita, itakuwaje? Sadi Abubakari amemweka chini Salum Mashaka Kimenya, kimweka Kimenya chini, ujue Mbangula ameweka pembeni huku, itakuwaje? Tanzania Prisons anasaka jambo, anacheza back pass, imefika, analeta cross huku, lakini hakuna mtu. Sadi anagadi mpira, Michael Ismail Mpesa anaipambanisha katikati huku, lakini anakaa vizuri Joseph Ilunda, yuko chini Joseph Ilunda, bila shaka hakufika vizuri Samson Mbangula, kwa maana ana alama 28, alama 10 amevuna ugenini. Daniel Mecha anakataa Kimenya, anasema no, impossible. Amadi Waziri ananyosha hii moja kwa moja na kuwa ni goal kick. Kona 4-2, Mangoma anaujaza mpira katikati, ana punch. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika katika dimba hili la Nelson Mandela. Magulu anapiga mpira, wanaujaza katikati huku, lakini anakaa vizuri Prisons. Imerudi kwa Magulu. Magulu anaipambanisha. Cheza vizuri ile heda. Aliiwini peke yake, lakini vipimo vikawa vibaya. Wanasaka kitu JKT Tanzania, cheza diving header kuiweka salama, lakini mambo bado. Mpira uko uwanjani, anapambanisha hiyo, cheza header lakini anakosa songo. Ililetwa katikati hapa ikachongwa. Makigi Makasi anakwenda kuingia kuchukua nafasi ya Najim Magulu. Wanafanya sabu, anaingia Mandawa kuchukua nafasi ya Dam Omar Adam pia uwanjani. Oh! Cheza ile goalkeeper. Ilikuwa ni hatari ya Masara Masiara. Joseph Ilunda anafika kambani sekunde ya ngapi? Taka kujiandikia goli Jeremia Kisubi. Hii hapa tazama kwa inaenda hiyo. Ah, ingekuwa maajabu wallahi. Kajituma kijana JKT Joseph Ilunda. Nikona sasa ikienda kuchongwa. Tazama inajaza huku, lakini Maranya acheza ikichwa. Mbangula alikuwa ameunganisha Tanzania. Anakwenda kufanya sabu. Samson Mbangula anakwenda nje. Samson Mbangula anakwenda nje. Nafasi yake ikichukuliwa na Muhammad Salum Mkopi. Ilikuwa ni kamba hii. Ah, kibata bata ha ha ha. Taelewana. Tanzania Prisons 1 JKT Tanzania 0. Atone nafasi kijaribu kuitafuta JKT Tanzania. Jeremia Kisubi anasisitiza utulivu katika safu yake ya ulinzi wakati wakipata kona JKT Tanzania. Na ijaza hii katikati, Edson naikosa ile, nanyosha mpira katikati yao, anapiga acrobat, inakataliwa. Ni ilinyoshwa hii, kadunda kwenye mguu wa Edson Katanga, lakini alikuwepo pale Benjamin Asukile. Nini kingetokea sasa? Labda kama angekuwa mwingine. Wataondoka. Ananyosha hiyo, alikunjua mguu baada ya kutengea, akaachiwa nafasi, akaangalia anaweza kukevu. Haya, Lianga ameipambanisha katikati hapa, lakini amefika Kisubi, kono kinywani. Mohamed Baresi bila shaka hana majibu, akiangalia micronometer yake anakwenda nje kwamba kanze upya. Ilikuwa ni ile free kick ambayo ilichongwa ikaachiwa shuti na Daniel Mecha, mpira ukaambaambaa uliko mbao huko, goli lililokataliwa.
Haya, imepenya hii hapa. Songo atafanyaje? Amechukuliwa mzima mzima, inakuwa ni foul. Michael Ismail Mpesa alienda mazima liwalo na liwe kumtikisa Edward Songo. Naoneshwa kadi ya njano. Michael alikuwa anaenda hiyo Edward Songo na akautanguliza mpira. Michael Ismail Mpesa akamiss. Unlock. Kigi Makasi anaipambanisha huko. Mkosa kitu tayari. Amadi Waziri aliinua Kigi Makasi vizuri kabisa, lakini kichwa cha Amadi Waziri kikakosa mahesabu. Nani wa kumlaumu? Ng'ata meno. Kwa upande wa JKT Tanzania, Kimenya ameiswitch upande kuiweka kule, amedaka nje ya box. Joseph Ilunda angefanyaje? Aheri sasa anamwambia mimi nakupa kadi ya njano, kwenda kupigwa pingu nyingine. Tazama hii, Kimenya alikuwa ameachia mpira ambao ulikuwa unaenda kumtafuta, wakati huo anajipanga naye Salum Mashaka. Kimenya anapita, Kimenya Juma anafikisha pale mikononi mwa Joseph Ilunda. Maranya ambanisha huku, bado shughuli ni pevu. Nani anaiwini? Napambanisha huku, anawekwa chini. Mwamuzi anasema endeleeni hata hivyo, na anatoa faulo. Kosa likiwa limefanyika na JKT Tanzania, ni faida kwa Prisons. Sintofahamu inatokea hapa, vuta ni kuvute, lakini amefika pale kutuliza mawimbi yale. Alisukumwa kwanza Lianga, lakini kuna jambo liliendelea baada ya Lianga kuwa chini wakati mpira ukiendelea ule. Easy, easy, take it easy. Na anapewa kadi ya njano Songo, naye ameingia kwenye kitabu cha mwamuzi. Bado anaendelea na mpira umekwisha. Jeshi Dabi wakiibuka kidedea Tanzania Prisons baada ya muda mrefu kupita tangu Februari 12, wanakuja kushinda leo Machi 14 dhidi ya JKT Tanzania kutoka Dodoma. Wanawarudisha Dodoma vichwa chini, mikono nyuma, JKT Tanzania. Wakati huo Benjamin Asukile akiendeleza story hapa za kishikaji, kulikuwa na sintofahamu ikiendelea hapa. Hayo ni mambo ambayo yametokea katika dimba hili la Nelson Mandela baada ya dakika 90 za mchezo kukamilika. Alama tatu muhimu zikienda kwa upande wa Tanzania Prisons, wenyeji wa mchezo huu. Benjamin Asukile akitoka nje na Amadi Waziri. Wakati huo kocha wa JKT Tanzania Abdallah Mohamed Baresi akienda kulalamika jambo kwa waamuzi. Bila shaka kuna jambo alikumridhisha katika mchezo huu. Ni mambo ambayo hutokea katika soka.